Mimi naitwa Maulidi Hashimu Nchimle, ni mkulima wa chama cha msingi chetu Magombo. Kwanza juu ya ugawaji wa pembejeo wa salfa, kwa kweli kuna changamoto ambazo zinajitokeza kwa nguvu sana. Wakulima sasa hivi bado hali haijawa nzuri, pembejeo zinakuwa kidogo sana. Yaani hilo ndio tatizo kubwa sana ambalo linatusumbua. Kwanza hata kama zikifika, wengi wanakosa kupata hizo pembejeo, wanapata wachache sana. Kwa hiyo hilo ndio lalamiko letu kubwa. Kwa hiyo tunaishauri serikali au wadau watupelekee salfa kwa wingi, ili na sisi tuzalishe korosho kwa wingi, maana sasa hivi bado hali imekuwa si nzuri. Kwa hiyo ndio hilo ombi langu.
Vipi wewe umepata?
Mimi nimepata ni kidogo sana
Mm.
kulinganisha na jinsi nilivyopata na hekari ambazo nilizo nazo, na hekari karibu 20 na nimepata chupa 5. Sasa chupa 5 zitasaidia nini?
Haya, unamwambia nini mwenyekiti wa chama chako?
Namwambia hivi mwenyekiti wa chama changu, mwenyekiti, fanya kila liwezekanalo, kama kuna uwezekano wa kutusogezea tena salfa kabla msimu huu hujaisha, basi fanya hivyo mwenyekiti, tuombee kila laheri ili watupelekee salfa kwa nguvu.
Kwa majina naitwa Mustafa Mfaume na Mkuva. Mimi malalamiko yangu kuhusu salfa. Salfa ni kidogo, salfa haitutoshi. Mahitaji yanakuwa kidogo kwa kweli. Huwa tunauza vitu vingine kama kuku nini kwa ajili ya kujiongezea salfa. Mimi ushauri wangu serikali watuongeze salfa. Na salfa ya unga mwaka huu ndio imezidi kuwa changamoto mno, na yenyewe ndio imezidi kuwa kidogo mno. Tumegombana maghalani hapa, ukienda unapata mfuko mmoja, wakati ulikuwa unapata mifuko aidha minne. Kwa hiyo serikali hilo watufikirie sana kuhusu kutuletea pembejeo, kwa kweli hazitoshi. Tuna mashamba makubwa kuliko pembejeo ambazo zinatukuta kwa kweli. Changamoto yangu mimi ndio hiyo, serikali tuangalie kuhusu hilo.
Kwa majina naitwa Ibadi Mfaume na Mkuva, ni mwanachama wa Chetu, lakini pia ni mkulima wa kijiji hiki cha Magombo.
Ndio.
Niko hapa kuelezea changamoto zilizopo hususan kwenye swala la salfa. Salfa bwana, iliyokuja ni chache chache kiasi ambacho wakulima hatujapuliza vile ipasavyo. Kwa mkulima kama mimi, mwaka jana nilikuwa napokea mifuko 5 hadi 6, mwaka huu nimepata miwili, kitu ambacho bado nahemea kupuliza. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa, siko mbali sana na wajumbe waliotoka kwa serikali kuwa iliangalia upya hili swala la salfa au pembejeo kijumla. Hususan ukiangalia hapa mgao uliokuja sasa hivi huu wa dawa, unaangalia kabisa bado hatutokuja kukidhi mahitaji. Hususan dawa zilizopo hapa na wakulima tuliopo kwenye chama hiki ni wengi mno. Hapa kesho na kesho kutwa utasikia tu, kwa mfano mkulima mimi utakuta nimepata chupa 2. Kwa hiyo bado hazinisaidii. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali waliangalie ili upya, basi watuongezee sisi wakulima pembejeo ili uzalishaji uweze kuongezeka, kwa sababu pembejeo zikipungua na uzalishaji utapungua. Kwa hiyo bado wakulima tutakuwa tumepunguza kipato, hususan hata serikali nayo itakuwa imepunguza pato la taifa.
Sawa, kwa wakulima wenzako sasa unawapa wito gani?
Wito wa wakulima wenzangu nawaelekeza tu kuwa tuwe na subira, kwa sababu malalamiko yameshafika serikalini, nafikiri watalifanyia kazi.
Bwana, kwa majina mimi naitwa Bashiru Nampanda, ni mwenyekiti wa chama cha ushirika chetu. Yaani kifupi, kwa usambazaji wa salfa mimi nimeukubali sana, lakini changamoto ambazo zilizopo ni kwa upande wa wakulima. Kuna baadhi ya wakulima wengine salfa wanapata, wengine hawapati, ila niombe tu serikali kwa mfumo huu wa usambazaji wa salfa wasiache kutumika sisi wakulima. Kwa hiyo ndio kero sana hiyo.
Sawa, juzi muligawa salfa ya unga, ilifika kwa uhakika na wakulima wako wote waliweza kupata?
Naam. Wakulima walipata baadhi yao na kuna baadhi wengine hawakupata kutegemea na changamoto za salfa zenyewe kutosheleza.
Awamu hii tunaona hapo mzigo unashushwa, hii ni salfa ya maji ama dawa ya maji.
Naam. Dawa ya maji.
Haya, unawaambiaje wakulima wako sasa?
Aha, naomba wakulima kwa wale ambao waliokosa mara ya kwanza basi wajitokeze kwa wingi ili nao pia waweze kupata kwenye mfumo huu ambao waliokosa mara ya kwanza.
Hakuna malalamiko yoyote?
Malalamiko yapo kwa wale ambao waliokosa, kwa sababu mzigo sasa hivi unashushwa. Nasisitiza tena wajitokeze kwa wingi ili waweze kupata dawa.
Haya, waambie basi, kwa sababu watakutazama kupitia Kizuri Digital na utasikika kupitia Radio Newala FM.
Naam.
Waambie sasa wakulima wako.
Na washauri tu wakulima mjitokeze kwa wingi kwa sababu pembejeo ndio inashushwa hivyo kama ninavyoiona, basi mjitokeze kwa wingi ili muweze kupata salfa kwa ajili ya kuweza kupuliza mikorosho.